Habari, kwa majina naitwa Helen Silas, ni mkurugenzi wa Arena Recycling, lakini pia ni mwenyekiti wa The Women Recycling Foundation. Leo tunafanya usafi katika fukwe za Msasani Beach, ambapo tuko na organization mbalimbali za kimazingira. Tutajumuika wote kwa pamoja katika kusafisha beach zetu. Na tunafanya hivi ili kuweza kusafisha beach, lakini pia kuweza kuondokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mazingira yetu, afya yetu. Mazingira yetu, afya yetu.
Kwa majina naitwa Benson Daudi, natokea shirika la Global Peace Foundation, ni afisa miradi. Nimefika siku ya hapa ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 11 nikiungana na wadau mbalimbali wa mazingira ambao tumekuja kushiriki kufanya usafi wa bichi yetu hii, bichi yetu nzuri. Na kwa nini tumekuja hapa kufanya usafi? Kwa sababu tunaamini kwamba watu wengi wanakuwa wanakutana hapa, lakini mazingira hapa yanachafuliwa kwa hali moja au nyingine, na viumbe ambao vinategemea mazingira haya vinaathirika kwa hali moja au nyingine. Tumefika hapa tukiwa na wadau wetu wakubwa ambao ni Arena Recycling pamoja na Women in Recycling Foundation ambao wameweza kuandaa tukio hili, lakini wakialika wadau mbalimbali, mashirika, lakini vyama, lakini pamoja na uongozi wa eneo hili, ili tuweze kukutana hapa kama wadau wa mazingira kufanya usafi. Tumekuja kufanya usafi katika kategori mbalimbali. Tumekuja kuondoa chupa ambazo zipo hapa za plastiki, lakini tumekuja kuondoa nyingine taka ambazo pengine zinaletwa na binadamu na ambazo pengine zinaingia baharini. Kwa nini zinaingia baharini? Kwa sababu tunaamini kwamba kuna viumbe ambavyo vinategemea bahari hii. Sasa vinapopata zile taka au ule uchafu vinaathirika kwa hali moja au nyingine. Tumefika hapa kwa ajili ya kuunga juhudi za Umoja wa Mataifa katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, yani climate action, ambao tunaamini tunaingia katika mkutano mkubwa wa COP26, na COP26 mwaka huu inaangazia mabadiliko ambayo kila mmoja anaweza kuyafanya katika kupambana na uchafuzi wa mazingira kwa hali moja au nyingine. Kwa hiyo tuko hapa na wadau mbalimbali, tutakusanya wadau vijana, wazee, wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ili tuweze kufanya zoezi hili. Yes, karibuni sana, tunawakaribisha tuweze kukutana pamoja, tufanye usafi, lakini tuweze kubadilishana mawazo namna gani tutazidi kuendelea kulinda mazingira yetu, lakini kupunguza taka ambazo zina yakumba mazingira ambayo tunaishi kila siku.
Kwa majina naitwa Nasibu Hassan Kitabu, meneja urejeshaji taka Juza Waste Pickers Initiative. Juza Waste Pickers Initiative ni mradi unaosimamiwa na kampuni ya Juza General Supplies and Consultancy Services Limited, kampuni ambayo inajihusisha na tathmini ya athari za kimazingira. Sasa kwa umuhimu wa hawa waste pickers, maana vijana wetu wanaokota taka na kazi kubwa wanaoifanya kwenye eneo la mazingira, sisi Juza General Supplies tuliona kuna umuhimu wa kufanya kazi na hawa vijana. Kwa hivyo tukaanzisha hiyo project ya Juza Waste Pickers Initiative ambayo yenyewe inajishughulisha na masuala ya kuokota taka rejeleshi. Mradi ambao kwa sasa umeanza maeneo ya Kariakoo, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi wa serikali na viongozi wa jiji tunategemea kuusambaza huo mradi kufika kwenye level ya jiji na hatimaye ikiwezekana nchi nzima. Sasa tuko hapa sisi kushirikiana pamoja na partners wengine, tunao Women in Recycling Foundation, lakini Arena Recycling na wadau wengine katika hii beach cleanup ambayo tunaifanya hapa Msasani. Sasa tunachoweza kukisema, kimsingi jukumu la kutunza mazingira ni jukumu la kila mtu. Kwa hivyo sisi tunajitolea kufanya hizi kazi za kusafisha hizi bichi zetu ili mazingira yetu kiukweli yawe katika hali nzuri. Sasa tunatoa pia wito kwa jamii yote ambayo inazunguka maeneo haya na sehemu za jirani kuwa na tabia ya kutunza mazingira na hasa hasa hizi bichi zetu.
ambazo zinapokea uchafu mwingi sana kutoka kwenye mito ambayo inakusanya hivyo takataka zote na kuzileta katika bichi. Kwa hivyo kama tunavyojua kwamba bahari yenyewe haikubali kitu chochote, haikubali uchafu. Kwa hiyo kile tunachokitupa, kile kinachokwenda baharini, bahari inasema inarudisha nje. Kwa sasa kama tutakuwa tunaacha, maana yake tutakuwa katika hali mbaya sana. Kwa hivyo wito wetu sisi kama Juza, tunaomba watu, wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla wajenge tabia tu ya kusafisha hizi bichi zetu na sehemu nyingine, kwa sababu mazingira yetu ndio uhai wetu sisi.
Jina langu naitwa Zura Ahmed, natokea taasisi ya The Women in Recycling Foundation kama Advocacy Manager. Leo tupo hapa katika bichi ya Msasani katika swala la kufanya usafi, kwa sababu tunaamini kwamba zaidi ya nusu ya oxygen ambayo tunaipata huku duniani inatokea kwenye marine environment. Na uchafu ambao huwa unaingia katika bahari zetu mara nyingi huwa unatoka kwenye mazingira ya ardhi. Kwa hiyo ili tuwe na baadaye endelevu kwa ajili yetu na kwa kizazi chetu, inabidi tuwe tuna haja ya kuwa na ya kuja huku kufanya usafi, lakini pia kuendelea kuhamasisha na watu wengine waweze kuja kufanya usafi na kuweka mazingira ya bichi yetu kuwa safi. Kwa hiyo tuna haja ya kulinda, kutunza, lakini pia kuendelea kuhifadhi mazingira yetu ya bahari. Wito wangu kwa jamii ambayo inatuzunguka, jukumu la kufanya usafi katika bahari zetu na sehemu zingine sio jukumu la mtu mmoja au jukumu la taasisi za mazingira. Ni jukumu la sisi wote, kwa sababu tunaamini kwa pamoja tunaweza tukaitengeneza baadaye ambayo iliyokuwa endelevu.
Mimi naitwa Adija Alila, mjumbe wa shina namba 23 katika kata ya Msasani, mtaa wa Bonde la Mpunga. Naishi hapa hapa kwa Mwalimu Nyerere. Mimi nashukuru sana kwa ujio wa hawa wadau waliokuja kwa kuliona hili, kwa kuungana nasi na sisi tuko pamoja kwa ajili ya kufanya mazingira ya beach. Ni kweli beach zetu ni chafu na vile vile zinachukua taka nyingi mno. Kwa hiyo yani walichoamua wadau kusema kwamba tuje tujumuike na sisi hapa Msasani, tuje kufanya fukwe hizi ziwe safi, ziwe maridadi, watu mbalimbali wahudhurie kuangalia fukwe ni safi. Lakini kama chafu hamna mtu atakayekuja atasema si chafu na ni bichi chafu. Lakini bichi inapokuwa safi watu mbalimbali wanakuja pande zote, wanasema Msasani kwa Mwalimu Nyerere bichi safi, wanakuja kuenjoy. Lakini na mimi vile vile nasema yani wamefanya la maana sana kuungana na sisi kufanya usafi. Na ili zoezi mimi nilikuwa naomba kwamba lisikomee hapa. Ikiwezekana tuwe tunafanya hata kwa mwezi mara mbili, ili hizi chupa tunaweza tukadhibiti kwamba hizi uchafu ukaisha katika hizi bichi zetu. Na wito wangu, kuna makundi mengi ya jogging yanakuja kufanya mazoezi hapa Jumamosi, wakati mwingine Jumapili. Basi na wao wajitokeze siku moja waseme kwamba leo tunafanya jogging Msasani na hii bichi sisi tunaitumia, waangalie na haya mazingira, kuna vyupa, kuna nini. Tuungane nao, watangaze tu, waje serikali ya mtaa, waje BMU kule waseme jamani, sisi wiki hii tunataka kuja kuungana na nyinyi BMU kuja kufanya usafi wa fukwe za bahari. Haiwezekani wakaja umekuta nyumba ya mtu safi na wewe ukiondoka unaacha uchafu na kuwa ipendezi. Kwa hiyo na wewe uje tuungane na sisi wana Msasani tuitengeneze bichi. Unatoka Tandika, Mwananyamala, wapi mazoezi yako bichi, basi hakikisha na bichi yetu inakuwa safi. Jogging zote zinazokuja huku hatuchagui, sisi tunapenda wageni waje, lakini na usafi ufanyike, tushirikiane wote. Nawashukuru sana mliojitokeza kuja kufanya hili zoezi, tuko pamoja. Naomba lisiishie hapa, tuwe tunafanya muda kila siku kila siku, ikiwezekana hata kwa mwezi mara mbili, basi Mungu atatujalia bichi zetu zitakaa kama za wenzetu huko nje huko. Asante sana.